Nasewa, eneo bunge la Matayos yenye ukubwa wa ekari 843, wamepinga madai kuwa wamezuia serikali kutumia ardhi hiyo kuweka miradi ya maendeleo. Robert Malala na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Wakulima hao wakiongozwa na Peter Dima, David Okwero na James Obaha wamesema kuwa wanaitaka serikali kuwashirikisha kwenye uamuzi wa mradi ambao utaelekezwa katika eneo hilo ambao utawafaidi badala ya kukodisha kwa mwekezaji wa kibinafsi kupanda miwa.
Sisi tunakaribisha serikali ikija hata leo na mradi wa hii shamba. Please, this one I'm addressing the government. Kama leo mko na mradi hapa, mtakuja, sisi wenyewe tumejiondoa. Hamtakuja hapa na askari kututoa, sisi wenyewe tutaondoka, kwa sababu hili ni shamba letu, tuliokoa kama linauzwa, tukaokoa tukarudisha kwa serikali. Sisi tunasema hatupingi mradi, lakini tunapinga mtu private kuja kwa hili shamba. Serikali kuje ifanye public participation for change of user. Na hiyo hatutaki story, lazima tuone kwa budget ya kwamba imewekwa Nasewa, budget imewekwa kutoka treasury ya kufanya public participation, na tunataka kuwe na spatial plan. Tunasema ile mradi inakuja hapa itakuwa co-investment, 50% government, 50% investor. That is our position.
Kubadilisha mradi, wanataka warudi kwa donating community na waeleze mradi huu utawafaidisha hivi hivi hivi.
Hii shamba hatujalinyakua, hili shamba hatujakatalia, hili shamba sisi tunaungana na serikali na tuna support serikali sana.
Wakiongea na waandishi wa habari katika eneo hilo, wamesema kuwa waliamua kutumia shamba hilo ili kuondoa msitu ambao ulikuwa unasababisha ongezeko la visa vya ugaidi na utovu wa usalama kwa wenyeji, na kwa sasa wako tayari kuondoka iwapo serikali italeta mradi utakaowafaidi.
Tulikuwa tuletewe factory. Hii factory ingesaidia watoto wetu hata kwa kusoma, kwa sababu tungelikuwa tunapika kideri usiku, tunakuja tunauza hapa asubuhi na uji, tunalipia watoto wetu school fees. Miwa hii wa mama wetu wake wetu wakipita hapa ndani wanarepiwa, watoto wetu wakienda shule primary second wanarepiwa, majambazi wamekaa hapa. Tukaamua tuingie kwa hii msitu tufyeke.
Kwa hivyo sisi ni macho ya serikali na serikali zituone sisi kuwa adui. Ndiye sababu ukiangalia hii mahindi, mkipiga picha hii shamba lote, hakuna mmea ambao unachukua muda mrefu, hakuna beacon yoyote tumeweka, hakuna nyumba tumejenga. Wakunyakua huwa wanajenga nyumba. Kwa hivyo there is no permanent structure, there is no permanent crop, hakuna mti tumepanda, tumepata short season crops, tukijua ya kwamba shamba la serikali, lakini tunalinda. Na vile mwenzangu amesema, shamba halibebwi, shamba linalimwa penye liko.
Aidha, wamepinga vikali madai kuwa wamekuwa akilipia gharama fulani ili kufanya kilimo kwenye shamba hilo.
Nasewa 1 ilikuwa 2010. Mimi na wananchi tuliokoa hili shamba. Hao matapeli walikuwa wako na kidero, wengine wamejengewa nyumba kwa Nasewa 1. Hii Nasewa 2, hiyo ni warning kwa wale wenye wanataka kwenda kula pesa, inaweza enda na wao. Serikali ndio ilikuja ikatoa watu, ilikuwa na mradi yenye ilikuwa na in mind, na kama hiyo mradi imekufa, shamba imekuwa ya vitina na vitisho, na sisi pia tutasema tuta invoke compulsory act, tutamalizania kotini. Kama serikali imeshindwa, hiyo act itasema the land reverts back to the owner.
Serikali isikie kilio chetu. Wale watu wachache wenye wamechukua hongo Barasa kutoka Lwanyange na kina Shaban Wandera kutoka huko na Mwisula, wanaenda kwa kampuni wanadanganya, wanaongea na kina Ali.
Unajua hii udongo hawabebi, so wataitumia hapa. Udongo haibebwi. Kama wako na uwezo wa kubeba udongo wabebe, tusione ile kitu wanafanyia yenye haitufaidi.
Hata hivyo, wametoa onyo kali kwa matapeli ambao wamekuwa wakitumia mbinu za uchochezi ili kujinufaisha kutokana na ardhi hiyo, ya kuwa watakabiliana nao ipasavyo, ikiwemo kutumia njia ya mahakama.
Wanasema watu wamekuja hapa wamenyakua shamba, wanauza pesa, watu wanalipa. Kuna mkulima hapa amelipa pesa? Kwa hivyo hiyo story ya kulipa pesa Huyo mwenye anasema iko kwa akili yake, na kama yeye anataka alipwe pesa, sisi hapa hatulipi.
Kama mimi ndio mmoja wao nilikuwa nafyeka. Hakuna mwenye ashailipa hapa shilingi hata moja. Ilikuwa msituni, tukajitolea. Tukasema sisi wamama tutaumia. Sisi wamama ni wadhaifu.
Kiini kikubwa cha malalamishi ya wakulima hawa ni kwamba wanataka wahusishwe kwenye kuweka maoni au kuamua ni nini ambacho kitawekwa katika eneo hili kama mradi. Mbali na hayo, wanasema kwamba iwapo miwa italetwa katika shamba hili itavuruga usalama ambao umekuwa katika eneo hili. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shughuli za uchukuzi kwenye barabara ya Moi Avenue hapa mjini Bungoma mapema leo zilitatizika kwa muda.